Make God fit in our plan.
Tunamfanya Mungu atoshee katika mpango wetu.
This is what was happening in the time of Micah.
Hii ndio ilikuwa inafanyika wakati wa Mika.
They felt they could twist the worship of God.
Walisikia kwamba wanataka kupinda uabudu wa Mungu.
That means they could worship God
Hiyo inamaanisha kwamba wangeabudu Mungu vile walivyotaka.
the way they wanted. Now, it is in order for you and me to understand
Sasa ni ya muhimu kwako na kwangu kuelewa
that we too can offer twisted worship.
ya kwamba hata sisi tunaweza toa uabudu ambao umepindwa.
We can worship God the way we want.
Tunaweza abudu Mungu vile tunataka.
But I want to say, whenever you twist anything,
Lakini nataka kusema wakati wote ambao unapinda chochote,
it loses its originality.
inapoteza vile ilivyokuwa inafanana hapo awali.
It loses its attraction.
Inapoteza kuvutia kwake.
Whatever you twist,
Chochote unachokipinda
it loses its attraction.
inapoteza ule urembo wake.
When we live in perversion, Church of Jesus,
Tunapoishi katika kubadilisha uabudu wa Mungu,
we also accept perverters, those who are changing the worship of God.
pia tunakubaliana na wale ambao wanabadilisha uabudu wa Mungu,
We tend to accept them.
tunakubaliana na wao,
And even though we know they are wrong,
na hata kama tujajua kwamba wako kwa makosa.
when people are in perversion,
Wakati watu wa katika kupinda uabudu
they accept those ways and the people who are perpetrating that kind of life.
wanakubaliana na uabudu huo, na pia wanakubaliana na hao watu.
It is just as we see today.
Ni kama vile tunavyoona siku ya leo.
The house of God used to be a very respectable place.
Nyumba ya Mungu ilikuwa ni mahali ambapo palikuwa pa heshima sana.
People would honor God when they were coming, when they came into the house of God.
Watu wangemheshimu Mungu alipokuwa anakuja katika nyumba ya Mungu.
But now we are seeing more and more people
Lakini sasa tunaona watu wengi na wengi zaidi
disrespecting the house of God
wakiwa kwamba hawana heshima na nyumba ya Mungu
and changing the worship of God.
na kubadilisha uabudu wa Mungu.
Because of the people of Israel
Kwa sababu ya watu wa Israeli
changing how God should be worshipped.
kubadilisha vile Mungu alikuwa aabudiwe.